Anatukimbiza kwa sababu amenotice tumepatia receipt fake.
Pia mimi manze, only to find out ni change alikuwa anataka kutupatia.
Ati ni change anatupatia. Ah, Joginda mimi nakwambia nimejibeba ufala.
Hapana KADUSKO, wewe si fala, wewe ni mjanja. Sijaona mtu kama wewe anaenda hoteli anakula, alafu anajiandikia risiti yake.
Eh, sasa hivi umeanza kuona mimi ni mjanja.
Ah, si ni ukweli.
Eh, na si nilikuwa nakwambia mimi na hoteli na kula mchele na kuku alafu nalipa 20 bob, unaanza kubishana hapa hivi.
Ah, KADUSKO, ni vile sikuwa nimejua ukiletiwanga risiti wewe unaficha alafu unajiandikia yako. Sikuwa nimerada.
Ai, si lazima nikuambie kila kitu. Wacha nikuambie, kwa hii dunia ukifind ujanja kufanya kitu, usiambie kila msee, atakuharibia.
Eh.
Sasa wewe fanyanga mambo yako chini ya maji, alafu kama umeenda kwa hiyo restaurant unapiga picha na unapost.
Eh.
Watu wanashinda huyu kijana hata endangi kazi, lakini ako kwa restaurant anakula kuku na mchele.
Eh, manze.
Una get?
Eh, hapo ni sawa KADUSKO. Mimi kusema ukweli naweza taka kwenda na wewe lunch. Juu umeweka kwenda hoteli unakula chakula 800 alafu unajiandikia risiti yako tumekula chakula 20 bob.
Eh?
Manze imenibamba.
Imekubamba?
Eh.
Ah, usikuwe na wasiwasi Joginda, tutakuwa tunaenda na wewe.
Eh.
Bora tu tumeka agreement.
Eh.
Sasa tu agree ati tukienda kwa hoteli, mimi nashughulikia mambo ya receipt fake, alafu wewe hiyo pesa yenye nitaandika kwa receipt fake wewe ndio unagharamia.
Mm. Mhm. Eh. Haina mambo.
Si hapo iko sawa?
Haina mambo hiyo mimi nitagharamia. Bora nikule vile nimekula leo.
Ah, kabisa Joginda, if utakuwa unagharamia, I promise you kila siku utakuwa unakula mchele na kuku.
Eh.
And all you have to pay ni 20 bob.
Sawa sawa. 20 bob.
Ati kila siku ni mchele na kuku, kila siku ni mchele na kuku, kila siku ni mchele na kuku, mchele na kuku, kila siku ni mchele na kuku, ai, kila siku ni
Mchele na kuku, eh, kila siku ni mchele na kuku. Eh, mchele na kuku. Ah! Mchele na kuku. Mchele na kuku. Mchele na kuku.
mche hapo sawa.
Mchele na kuku.
Sasa so Joginda, cha tufanyaje?
Mm. Eh.
Acha nifike tao nika print receipt zingine.
Mhm.
Nataka tuko na za wiki mzima. Acha nikimbie tao, sasa sawa?
Sawa sawa, acha mimi niende hivi kejani, wewe fika fika tao.
Eh. Sasa kupitia kesho.
Haina mambo.
Sasa ati kila siku ni kila siku ni mchele na kuku, mchele na kuku, mchele na kaka kaka kaka.
Eh. Mchele na kuku. Ni mchele na kuku. Eh, mchele na kuku.
Sasa kuku.
Haina mambo mchele.
Tunaona kuku.
Sawa. Hello Jemo.
Nimefanya uchunguzi na nimepata mtu mwenye girlfriend yako na kucheat naye.
Ni nani?
Ingia WhatsApp, nimekutumia picha.
Sawa sawa.
Okay, fiti.
KADUSKO. Yaani KADUSKO na anadate manzi yangu walai. Hii lazima atalipia. Ananichocha hapo vile tutakula kuku na mchele na kumbe ananidetia manzi yangu chini ya maji. Hii atalipia.
Anji, Anji, hebu kuja kidogo.
Yes.
Anji, nikuulize, kuna hawa customers wawili umekuja kuniambia nikuandikie risiti ya kuku na mchele. Hawajamaliza kula bado?
Ai, walimaliza kitambo na wakaenda.
Oh, so walikupea pesa?
Hapana, si walikuja hapa niko na mkiongea na wao. Kwani hawakukupea pesa?
Walikuja hadi hapa?
Eh. Ai.
Kama walikuja hapa basi walinilipa. Juu hakuna venye customer anaweza pita hapa akose kunilipa.
Na saa shida iko wapi?
Ni venye nilikuwa napitia tu hizi risiti za customers wameingia hapa kuanzia saa 7. But so far sioni risiti yote yenye iko na bili ya kuku na mchele. Risiti niko nazo ni za managu, githeri, risiti ya chai na omena. So ndo kwa sababu nikuja hapa nimekuita nikuulize kama wamemaliza kula already.
Ai, tebu angalia vizuri juu niliona wamekuja hapa. Obviously kama walikuja hapa lazima walikulipa.
Hiyo ni obvious. Sawa, we endelea tu na kazi, acha mimi niendelee kuangalia angalia.
Aya, sawa.
Joginda. Wewe Joginda. Ai wewe ni nini baya? Fungua mlango. Joginda. Ya wewe unakaaje wewe fala?
Rada.
Yaani ni masalanzi uko kwa nyumba pia wewe bana.
KADUSKO leo mimi sijisikii kwenda lunch.
Mbona kwa una fast?
Azimisi fast.
Na mbona hutaki kwenda lunch?
Unajua landlord amekuwa leo hapo kwangu na akanitishia atafunga hii nyumba yangu. So imebidi nimempatia pesa yote. Hata Azizi.
Unapatia do zote ya Joginda. Ai ungeacha nyumba ifungu, unapata na do zote kusema ukweli. Utaenda kula na nini?
Nilibaki na 10 bob.
Uko na 10 bob.
Eh.
Ah, iko saa hii na shida Joginda. Hiyo 10 bob bado tunaweza enda nao kwa restaurant tukule mchele na kakuku bado.
KADUSKO ni vile leo mimi sijisikii kukula kabisa, sijisikii.
Kwani ume give up on chicken na ni Mluya?
Azi. Wewe shika tu hii 10 bob uende ukule, lakini next time tutaenda na wewe.
Joginda hutaki kwenda kula kakuku?
Ah, leo sijisikii manzi.
Wewe ni Mluya, acha kuangusha Waluya bana ni nini?
Ah, sio hivi.
Yaani mnakupeleka na form? Okay, sasa sitakubembeleza, sitakubembelezea tumbo. Acha nene nikafyeke yako kakuku eh. Nenda kula mchele na kaka.
Sawa sawa. Haina mambo, jibambe bro.
Weka kwa nyumba. Naona niko na stress ndugu yangu. Ikamba kuna madhiri kwa nipelekee lakini unaweza jinyonga nayo. Sasa stress zikizidi jiue.
Haina shida.
Sasa ndio nikama nishikwe hiki yako.
Sawa basi. Sawa.
Tachekiana ndugu yangu, all the best as you kill yourself.
Sawa.
Wazi wazi.
Sawa, good luck.
Ami hata kuna cha uniwish good luck. Mimi nisha succeed.
Haina mambo. Halo. Kaini rada anakuja. Utaona kenye nilikuambia jana ni ukweli.
Yaani wewe umenitoa kwa kazi unanileta hapa nje kuniambia ujinga.
Sikudanganyi wala mimi naye siwezi kudanganya, nakuambia ukweli. Huyo kijana akikuja kwa hoteli kukula, ukimpeleka receipt bill original, anaificha alafu anajiandikia yake.
Kijana, hiyo kitu tunasema ni uongo. Sawa, we are very strict na kitu kama hiyo haiwezekani hata kidogo.
Inawezekana.
Aje sasa?
Ona, amecram handwriting yako, alafu ameprintisha receipt zinafanana exactly kama za hiyo hoteli.
Risiti zinafanana tu na zetu.
Unaona akisha kuja kula kwa hiyo hoteli, alafu mpeleke receipt original, anaificha alafu anajiandikia ingine fake.
Ati
Unaona kama leo tulikuja hapa tukakula kuku na mchele, na vile tulikuletea receipt, wewe naye ukaamini.
hebu ngoja. So kama aliandika risiti fake, kwa hiyo risiti yake fake alijiandikia nini?
Aliandika ati tumekunywa chai, na sisi tukunywa chai, sisi tulikula kuku na mchele.
Ndio kwa sababu leo hesabu zangu zimeshinda haziingiani hata kidogo.
Huyu kijana ni mkora sana. Mimi mama nikuja nimseme juu afanye vizuri.
Afanye vizuri.
Leo KADUSKO lazima ulipie. Hakuna venye unaweza date girlfriend yangu na unajifanya vile wewe ni rafiki yangu. Naomba watu hoteli wa kupiga wakishagundua kenye niliwaambia ni ukweli.
Habari yako customer?
Aya. Yaani naona niserve pia leo.
Yes.
Uliniserve jana pia leo umeniserve. Wewe ni hiyo ni coincidence wewe. Wewe kuna venye Mungu anaongea haki.
No, I don't think so. Anyway, welcome again to Ugali Moto Restaurant, where we give your hungry belly the best solution.
Best solution.
Even you've memorized it.
Hata sijui nimememorize kiaje, imejileta tu yenyewe. And I'm telling you that you are meant to be. Sijui mimi naona we are one. Juu nimejua aje kusema ukweli, nimejua aje. Nimejua aje haki.
I don't know, but I don't think so.
Eh?
Anyway, what can I offer you?
Ah, niletee mchele na kaka.
Okay.
Leta na kaka.
Okay.
Yaani hata uniulizi hiyo ni nini? Eh? Kumani umejua aje? Uone pia wewe, mimi naona we are one. Umejua aje ni kuku? Hata uniulizi.
Anything else that I can offer you?
Ah, leta pia na soda.
Okay.
Nichapue pia na kasoda. And if you don't mind you can also offer yourself. Unajua ukai vibaya pia. Juu mimi naona kuna venye Mungu ananiconnect na juu nakufeel.
Excuse me, sir. Let me bring your meal.
Ah, na cheki madam, waiter. Now you're going to bring for me a chicken and you're a chick. Eh? Si chick si utembea na mama yao. Huyu msichana sijui mbona ananilenganga akina na si ati sura yangu ni mbaya vile. Sawa sawa, haina shida.
Odundo amekuja.
Kwa Sure ni yeye?
Eh, niko sure ni yeye, si ule kijana mwenye alikuja kuripoti walikuwa naye, so ni yeye alikuwa anaongelelea.
Hebu niambie ameitisha nini leo?
Ametisha tu kama kawaida.
Kuku na mchele bado?
Eh, na pia leo card soda.
Anji, nataka kufanya hivi. Wewe enda ukamletea chakula, sawa? Venye ameitisha. Mimi nikimwandikia risiti, ukujie risiti umpelekee zote pamoja. Na nakuambia wallahi.
Hey.
Wallahi ikikuwa kitu tuliambiwa ni ukweli, ile kufinya nitafinya huyo kijana.
Vile inafaa.
Hatawaijua. Sawa? Endea chakula.
Hello guys, I'm just chilling in one of the biggest hotel in Dubai. Nilivyo nimekaa kwa kona kuna kama Mathare, lakini it's Dubai. Yeah. Mlidhani sitafika, Mungu ni nani? Yeah, it's Dubai, it's Dubai. Acha chakula ziletwe nazipiga picha muone. Kwambia nitachocha watu hii social media wataona. Mbona hii chakula yangu? Wewe waiter, mbona hiyo chakula imekaa hivyo? Waiter, niletee chakula. Usiniletee chakula, niletee chakula maneno. If you don't want my money, I can leave.